Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Matika, naona wanasimba mmeupata ushindi, lakini ndo tayari safari ya kimataifa msimu ujao klabu bingwa imeishia hapa. Vipi, mmeonaje timu yenu?
Timu ndio, yani tunasema hivi, tulichopanda ndio tulichovuna. Timu ilikuwa haina mwelekeo, ndio hayo mwisho tumepata matokeo ya ushindi, lakini hayatusaidii. Tulichotaka sisi tuende klabu bingwa Afrika, lakini kutokana na mwenendo wa timu na performance ya timu ilivyokuwa katika ligi nzima, ndio tulichovuna hiyo mwisho. Hatukustahili kucheza shirikisho. Sisi Simba ni club moja kubwa sana barani Afrika. Sisi ni watu wa saba katika Afrika. Hatustahili leo kucheza shirikisho, lakini inasikitisha sana, ndio hiyo Mwenyezi Mungu amepanga, ndio hiyo tunaelekea kwenye shirikisho. Yeah.
Sawa, lakini tuelezeni, msimu umeisha mkiwa hamna tabasamu kama lile ambalo mlikuwa mnalitegemea. Pengine mipango ni ipi sasa kuirejesha ile tabasamu ambayo ilikuwa inatawala Msimbazi?
Inachotakiwa kwamba viongozi wa Simba wajitathmini kutokana na hayo matokeo. Wanatuangusha Simba yetu ni viongozi. Mimi na moja kwa moja natoa lawama kwa viongozi. Leo washabiki sisi tunaumia kutokana na uzembe wa bodi ya mkurugenzi na mwenyekiti wa wanachama. Leo timu haiperform vizuri, sisi wanachama tunalalamika, lakini mimi sijaona hata kiongozi moja amejitokeza kutueleza kwamba sisi klabu yetu ina shida gani, katika timu yetu kuna tatizo gani. Leo mwenyekiti wa wanachama ana wajibu sana, na kama ananisikiliza anisikilize, kwamba ana wajibu sana kutueleza sisi wanachama kwamba mwenendo wa timu kwa nini uko hivyo. Lakini kutokana na lawama zote hizi kwa viongozi na nini, wao wamekaa kimya tu. Yaani wametufanya sisi wanachama na washabiki ni wambumbumbu. Wakati sisi tuna sauti na tunawajibika kuelezwa kwamba kuna tatizo gani katika klabu ya Simba. Kama Mo ana matatizo atueleze, hata Mo aondoke.
Matatizo gani hayo?
Ndio hayo tunataka kuyajua. Kwa nini leo Mo amekaa kimya? Mo try again katika mkutano mkuu, katika mahojiano yake alisema kwamba Mo anatoa hela na sisi tuna uwezo wa kusajili mchezaji yoyote kwa gharama yoyote. Sasa inakuwaje leo tunaleta magarasa?
Wachezaji waliopo magalasa
Ni magarasa. Mimi nakwambia Mtibwa wana wachezaji wazuri kuliko hao wa Simba. Jobe, mimi Jobe sio mchezaji.
na Omar Jobe.
Sisi sio level yetu kuwaleta wachezaji kama hao. Sisi tunataka tuletee wachezaji kutokana na status yetu.
Vyuma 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 kweli kweli, vyuma kweli kweli.
Sasa kama huyu anatoa hela mwekezaji, sasa hizo hela kwa nini tusitumie kwa kusajili wachezaji ambao tunawataka sisi, ambao wanatuonyesha kwamba hii ni Simba?
Kwa shida imeanzia ubora wa wachezaji ni mbaya.
Shida ni uongozi, uongozi wajitathmini. Uongozi ukisafishwa ndio timu itakuwa imesimama. Hata tukileta wachezaji wazuri, lakini kama viongozi hawajasimama, timu itakuwa mbovu tu, kwa sababu wachezaji wako chini ya viongozi. Yeah. Viongozi wanatakiwa wawe wanawasimamia wachezaji. Tunamkumbuka sana marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina.
Yule ndo alikuwa mwana Simba. Sisi hao viongozi inaonekana kwamba hawana uchungu na timu. Yeah. Kama kweli ninyi mna uchungu na timu na kweli nini washabiki mnaopenda Simba, hamwezi mkafanya hivyo mnavyofanya.
Sawa.
Yani inasikitisha.
Shukrani sana.
Asante.